Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
MK.
Harmonize ametangaza hali ya hatari, anatujuza kwamba usiku wa leo majira ya saa 1 jioni anakwenda kuachia mkwaju mpya ambao unakwenda kwa jina la Sandakalawe. Harmonize hajataka kukaa nyuma kwa sababu wale mahasimu wawili na kuwa namzungumzia Diamond Platnumz na Alikiba wameingia ulingoni, akaona hapana, siwezi kuwaachia mtambe peke yenu. Kwa hiyo na yeye kwa nyuma anakuja majira saa 1 jioni. Da, nini kitatokea? Ni nani ambaye atamfunika mwenzie? Kwa sababu toka jana ni mawe tu yanaachiwa. Alikiba siku ya jana aliachia ngoma yake, Diamond Platnumz ameachia ngoma siku ya leo. Harmonize naye amesema siwezi kukubali, na mimi nakuja na dude langu linakwenda kwa jina la Sandakalawe. Kwa hiyo da, gemu inakuwa ya moto kweli kweli. Wacha nikusomee kile ambacho amekiandika kupitia Instagram page yake. Kupitia Instagram page yake Harmonize aliposti jalada la wimbo huo na kuandika kwamba your speaker will confirm that the game is now over. New music tonight. Akaweka muda wa wimbo ambao utatoka itakuwa ni majira saa 1 za usiku, then akaweka ile hashtag ya Sandakalawe. Watu wakasema haya, wacha tukusubiri mwenzetu utakuja na kitu gani cha tofauti, kwa sababu sasa hivi ni mawe tu yanaachiwa, ni manguli wamekutana. Sasa na wewe umeamua kuingia katika bato ya manguli, ni nani ambaye ataenda kukaa namba 1 on trending? Kwa sababu moto wa Diamond Platnumz umeonekana mkali sana jinsi ambavyo anazidi kumfukuza Alikiba. Alikiba aliachia ngoma yake jana ambayo inakwenda kwa jina la Salute featuring Rude Boy. Huyu Rude ni yule Paul wa P Square, kama unakumbuka lilikuwa ni kundi la P Square, palikuwa panapita pamoja na Paul lakini lilivunjika. Kwa hiyo huyu Rude ni yule mwingine ambaye huwa hawaelewani. Sasa sijuagi kama ni Kulwa au Ndodoto, lakini najuaga anaitwa Paul. Kwa hiyo ngoma yao iko namba 8 on trending YouTube na ina viewers 683,000 kwa muda ambao mimi niliangalia, huku ikiwa ina siku moja toka imetoka. Lakini Diamond Platnumz ameachia goma lake linaitwa Kamata, ni audio pia ambayo ina masaa 9 toka ilipotoka, ina viewers 300,000 na yuko namba 10 on trending. Umeona? Kwa hiyo moto wa Diamond Platnumz unakuwa mkali, unazidi kumwakia. Alikiba toka jana, lakini yuko namba 8 on trending na tumeona viewers wake kama vile wamekuwa kusuasua kidogo. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz ana viewers 300,000 mpaka sasa, ina masaa 9 na yuko namba 10 on trending, namna ambavyo wanakimbizana. Kwa hiyo Harmonize, je, ataenda kukaa namba 1 on trending baada ya kuachia goma lake, au atakaa Alikiba namba 1, au atakaa Diamond Platnumz? Mashabiki wanasema hichi ndicho ambacho tunakitaka. Kwa hiyo mashabiki wamekuwa wakisubiri kwa hamu kuona goma la Harmonize lenyewe litakuwa lina utamu wa kiasi gani na litakuwaje. Kama wewe pia ni shabiki ambaye unasubiri kwa hamu, drop comment zako hapo chini tuweze kuziona na utuambie kwamba kati ya nyimbo hizi tatu, mbili ambazo zimetoka na mmoja ambao utatoka majira saa 1 jioni, unadhani ni wimbo gani utakuwa mkali kuzidi nyimbo zote? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Subscribe.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.